Guys, tafadhali mtulie. Oya we kundi. Ni nini kwa hapo bwana? Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Kiwanja nimeona imechemuka. Two term imechemuka, one term pia imechemuka.
Sana.
Siasa iko hivyo, tunataka siasa kama hiyo. Usiweke feelings. Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa Jacaranda kitu moja. Piga two term kama unajua uko na kazi. Piga one term kama unajua hiyo one term yake inakusaidia. Usipige tu one term ama two term huna kazi. Mimi najua kwa sababu napiga one term. Mimi Ruto alisema akiingia atapatia vijana kazi. Lakini kazi mimi niliona alipatia Mudavadi na Wetangula na ule jamaa mwingine tumbo kubwa anaitwa Atwoli. Sisi watu vijana tulikosa kazi. Kwa sababu mimi nilisema ni one term hadi kwa kitanda. Mimi nataka niwaambie vijana hapa Jacaranda sisi ati wakati tunataka kwenda kwa maandamano tunaambia tuende maandamano, lakini wakati wanapatia watu kazi hatupatiwi kazi. Hapa hata vijana wa Jacaranda ndio wameenda maandamano ya kutosha. Sijaona hapa mtu wa Jacaranda akipanga kwa hiyo two term. Ati mtu wa Jacaranda wakati imeumana sasa two term inapigwa hadi inapigwa hadi inaanguka chini, ndio anaambiwa aende apatiwe shilingi 10,000 10,000. 10,000 ukipatiwa utalipa nayo rent siku ngapi? Ndugu yangu, sisi tunataka kazi. Kazi ndio kitu ya maana, ama biashara. Unajua ukinipatia kazi, mimi saa hii ukinipatia 1,000 nitaenda ninunue nayo chakula, kesho tena nikuje ndugu yangu nisaidie. Lakini nikikwambia ndugu yangu chukua hii pesa ndio ufungue biashara yako, hiyo itanisaidia. Mimi nataka niambie wajole wetu, mimi sijui kitu mnataka kwa hiyo government yenye mnasema two term. Oburu alisema anaenda kukimbilia ile kiti ya kuwa senator. Tena juzi nimesikia akisema pia baada ametosha kukua running mate ya William Samoei. Mimi nataka nikuambie, nataka nikuulize swali. Oburu Odinga, nyinyi mkifikiria 2027 anaweza tembea rally kama tano, atembee kutoka asubuhi hadi jioni? Anaweza tembea? Hawezi tembea. Oburu, mimi nataka nikuambie kitu moja. Kama unataka kusimama kama deputy president, nataka tukufungie kwa nyumba tutupe tear gas tano. Ukitoka nje tunakupatia deputy president. Na kama utakufia ndani tunaenda kukuzika. Orengo kutupa hata 100 atatoka kama anatembea tu hivi kama kijana. Orengo bado ni Gen Z. Mr. Speaker, mimi wacha niwaambie kitu moja. Nimesikia kuleta hapa mada ati Yasufu ati Babu na Orengo lazima wakitoka kwa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi itakuwa. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja. James Orengo na Babu Owino wakitoka kwa Linda Mwananchi, hiyo Linda Mwananchi hakuna. Lazima wao jamaa wako kwa hiyo table, kwa sababu Wajaluo wote wenye wako huko kama sisi tutatoka. Tutatoka. Mimi pale Babu anaenda na James Orengo ndo naenda. Na Carol Omondi hapo ndo nafuata. Mimi nataka niwaambie, ukiangalia Kalonzo Musyoka, niangalie Sifuna. Bwana, acha tu niwaulize swali. Uweke hapa Sifuna, uweke hapa Kalonzo Musyoka. Unachagua nani?
Sifuna.
Au unachagua nani?
Sifuna.
Mimi nataka nikuulize, kutoka 2022 mimi sijaiona Kalonzo Musyoka akitoka nje anataka president. Kalonzo anataka nini? Mnalazimisha mtu mwenye hataki president. Kalonzo mwenyewe anataka ashikwe mkono. Just imagine Sifuna na kina Babu Owino na kina James Orengo wametembea Kenya mzima saa hii wakitengeneza hiyo jina sisi ni Sifuna. Alafu mtu mwingine atoke huko hapa Ukambani tumpatie. Ukweli wa Mungu haiwezekani. Bwana, watu walinda mwananchi. Kama mnataka tukosane na nyinyi, ati mjaribu ati Kalonzo akue ati yenda kuwa president, mtu mwingine anafuata nyuma yake. Hii hatutakubali. Kalonzo atatoka nje ndio utafute kura. Hii Kenya huwezi letewa kwa meza, lazima utoke nje utafute. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay. Nataka niulize Gladys Wanga. Vitu zenye kitu, manifesto ulituuzia ukitaka kitu Homa Bay, umefanya? Umefanya? Na vitu zenye unafanya saa hii ndio ulituahidi. Hii mambo ya kutupatia panga na panga na rungu, hii ndio ulituambia utatufanyia. Hii goods umeleta in Homa Bay County ndio ulitupromise utatuletea. Mimi nataka nikuambia Gladys Wanga, mimi sikuogopi. Mimi nimezaliwa Homa Bay County. Mimi sio kuletwa. Wewe umeolewa Homa Bay. Nataka nikuambia Gladys Wanga, hatuwezi kubali vijana wetu wanalala bila mikono, wana mapua, wengine wamerepiwa, wengine wamekatwa makende, wengine wamenyolewa mafudhi. Hadi unatuambia two term.
Tutampeleka kwa mama yako na baba yako. Sisi tunakuambia ni one time hadi kwa kitanda. Na sisi tunataka tukuambia Gladys Wanga, hiyo Homa Bay kama ni ya mama yako, kuja utukimbiza 20 tarehe 6, tarehe 26. Mimi nataka nikuambie kijana wa Homa Bay, kama unajua uko na makende 20 na sisi tuko na makende 2, kuja haribu hiyo mkutano. Utajua umbo kwa umbwa ni nje. Nataka niambie Abdi, wewe kijana bado upatie bibi yako mimba, wewe unaenda kufanya kazi ya guni. Utapatia bibi yako mimba saa ngapi? Mimi wacha niwaambie, hiyo Homa Bay si ya mama yako. Wakati Cyprian Awiti alikuwanga governor, hakuna guna alikuwanga Homa Bay. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, mkitaka 2027 muishi, mchague huyu mama mwizi huyu, huyu mama Sangwenya huyu, huyu mama mwizi huyu, huyu mama Kateli huyu. Huyu mama anafanyia watu wa Homa Bay kazi saa ngapi? Saa yote ni State House, saa yote kwa ndege, saa yote sijui wapi. Wewe mama ushindwe. Raila angebaki, huyu mama atakufa aende.
So iko hivi.